E bwana, vinaitwa Vimbweta vya Wambea Podcast by Soudy Brown, na mimi hapa ndo huyo hapa rais wa Wambea, mbea wa kimataifa. Nikisema nimesema na sifuti. Hehe. Huku na huku, huku na huku, kichwa cha habari kinasema kwamba ndugu yetu star wa Bongo Flava, ndugu yetu wa damu, star wa Bongo Flava yupo nje, yupo uraiani. Yes, namzungumzia superstar wa Bongo Flava Msami Giovanni. Msami kama Msami, ambaye inasemekana kwamba eti baada ya kusota rumande kwa zaidi ya wiki, hatimaye kuanzia jana ameanza kuliona jua katika ubora wake. Unaweza ukawa unajiuliza ni nini kilimkuta Msami? Kwa mfuatiliaji wa Vimbweta vya Wambea Podcast by Soudy Brown, atakuwa anakumbuka hii issue vizuri. Nilibreak hapa hapa na nikaonyesha safari nzima ya minyapio nyapio niliyoifanya kipande cha Makongo juu Dar es Salaam. Mnyapio huo ulikuwa baada ya kupokea simu na kuambiwa kuwa kuna ndugu yako amepata shida, msanii wa Bongo Flava. Alikuwa na promota kutoka Mbeya, promota ambaye alikuwa amekuja Bongo kwa ajili ya kufanya mazungumzo na kusaini na msanii ili msanii huyo asafiri kwenda Mbeya kwa ajili ya show. So msanii na promota wakawa wametoka na kwenda kwenye kiota fulani hivi kwa ajili ya bata mbili tatu. Kuna swimming pool maeneo hayo, wakaingia kwenye maji. Inasemekana kwa bahati mbaya promota akafariki. Mwanzo mwananchi aliyetoa taarifa hizi, aliyetufikishia taarifa hizi, alisema ni Stamina amekutwa na changamoto hiyo, lakini baadaye kupitia Stamina ndiyo tukaanza kupata picha halisi ya tukio, kwa sababu Stamina alisema Msami ndio amekutwa na hiyo changamoto.
Watu wanafananisha ni Msami sio mimi. Yaani hiyo story nishapata na watu wengine nashangaa wanipigia, oya pole bwana jana. Kauliza vipi? Sasa nikawapigia wale Siena wakaniambia ni Msami, ni rafiki yake na Msami. Sasa watu wanachanganya hiyo Stamina na Msami. Kwa hiyo mcheki Msami.
Sasa Msami ametoka. Picha ya kwanza kuichapisha kwenye ukurasa wake mtandaoni huko Instagram inaonyesha viatu vyake vyeusi tu aina ya Balenciaga. Picha ya pili ina kiimoji cha kushukuru kile cha hivi. Picha ya tatu yupo kipande cha Mlimani City parking hivi, akaandika caption yenye maneno Zaburi 21 mstari wa 7. Zaburi 21 mstari wa 7. Akufafanua kitu chochote, na mimi ngoja ni jaribu kuipitia Zaburi 21 mstari wa 7 inasemaje? Okay, inasema mfalme anamtumainia Mwenyezi Mungu, kwa fadhili za Mungu mkuu atakuwa salama. Narudia tena, Zaburi 21 mstari wa 7 inasema mfalme anamtumainia Mwenyezi Mungu, kwa fadhili za Mungu mkuu atakuwa salama. Yes, na hii hapa Msami nadhani ni baada ya kupitia changamoto hiyo, kwa hiyo amejifananisha na mfalme kupitia kwenye changamoto mbalimbali za kukikalia kiti chake, uwaga vinatokeaga vitu vingi hapo kati. Yes, na kwa mujibu wa Snitch mzuri mzuri kwenye Insta story yake Msami amewashukuru watu kadhaa waliokuwa naye kipindi anapitia changamoto rumande. Bila shaka ameposti picha na majina yao hao watu. Kuna Shebi Nyale Twins, kuna music artist huyu hapa Amazon alikuwa THT, kuna comedy artist Stan Bakora, asante sana mwanangu ameandika. Barnaba Classic, sina cha kukulipa. Asante sana Iron Sina neno zaidi ya shukrani mwanangu Neli Bantu, Mkesha Pai na Musa Pizo, upendo wako kwangu ukawe neema na baraka na zikazae matunda ya utajiri. Huyu hapa, huyu anayeonekana sasa hivi ni Shemela huyu. Ehe, Mama Nicole, Neema, Marisiana, mkurungwa kabisa huyu. Ila mbona kila nikiangalia hapa mbona naona mastaa ni wachache, mastaa ambao tungetegemea kuwa ni watu wa karibu wa Msami. Ina maana walimtupa kipindi cha changamoto. Hata Irene Uwoya jamani. Basi hebu ngoja nimtafute superstar Msami nimpe pole zake.
Halo.
Halo Msami?
Yes, niambie.
Ase poa poa bwana. Dai bwana, karibu uraiani.
Halo.
Nasema karibu uraiani.
Ah, nani anaongea?
Ndugu yako Adamu naitwa Soudy Brown.
Sudi, pole, nilikuwa nimepoteza simu.
Pole. Ulikuwa umepoteza simu au ulikuwa umeikabidhi ubaoni?
Naam?
Nasema ulikuwa umeipoteza au ulikuwa umeikabidhi ubaoni?
Hapana, simu yangu ilikuwa imepotea.
Ilipotea kwenye zile kashikashi?
Katika gani?
Zile za issue mambo ya polisi na nini na msiba.
Angalia niko kwenye meeting kidogo, nitakupigia basi au nipigie kama baada ya nusu saa au saa moja. Niko kwenye meeting kidogo.
Ndio una solve yale mambo eh?
Niko kwenye kikao kidogo Sudi. Kuna mazungumzo kidogo nafanya.
Bana, welcome back uraiani. Umechomoka lini?
Hapana, hiyo vitu siwezi kuzungumzia kwa sasa hivi bwana. Yaani siwezi kuvizungumzia. Niko kwenye meeting alafu
Lakini ulifanikiwa kwenda kuzika?
nitakusudi nicheki basi kama baada ya dakika kadhaa, naomba tu.
Aya, poa. Nadhani Msami bado yupo kwenye shock, lakini nimeona amepostiwa na shemeji yake kwa Barnaba, shemela wetu mpenzi kabisa Raya the Boss Lady. Na video hiyo inamuonyesha Msami alipita katika ofisi ya Raya kwenda kusuguliwa gaga kwenye miguu yake.
Oh.
Kelele moja kwa Raya yake.
Wewe.
Mambo vipi shemela?
Poa.
Ndugu yako wa damu hapa naitwa Soudy Brown.
Haya Sudi, unajipya gani leo?
Naona sasa hivi tangu mzee baba atangaze ndoa, basi mashemela unawatekea vizuri.
Shemela katangaza nani huyo, nani katangaza ndoa?
Nani mwingine akutangazie ndoa zaidi ya Barnaba Boy himself?
Ah. Sisi mbona sisi tushaona muda tu bado kuhalalisha.
Hapo mna hiyo inaitwa ku kwiching kwiching kwiching,
Bado kuhalalisha tu ndoa, sasa bado kufanya sherehe tu, tushaoana muda mbona.
au sio eh? Safi sana. Sasa naona unaona kujipendekeza kwako kupo on flick.
Nimejipendekeza kwa nani tena?
Si jana ulikuwa na shemeji yako ambaye ametoka kwenye changamoto?
Ah. Msami si familia yetu, ni familia yetu.
Baada ya changamoto na nini, si ndio nasema yani unajipendekeza kwa mashemela wako.
Sijipendekezi jamani, Msami ni familia, amekuja kusapoti biashara.
Na mimi sisemi kujipendekeza kwa ubaya, yani nasema tu unajua ile yani kwamba huyu shemeji amekaa sana kule ndani, hemu aje hapa. Msami aje hapa tuhangaike naye, aje hapa tuhangaike naye.
Hamna bwana, kaja tu kufanya pedicure, ameona miguu yake labda haijakaa vizuri nini.
Na wewe ukaona bora umsafishe.
Tumemfanyia services zetu, tunazifanyia kote kote. Hata wewe ukija shemela yangu The Boss Nails unafanyiwa hiyo huduma.
Kweli alikuwa katika hali gani? Alikuwa anaonekana na stress?
Hamna, alikuwa yuko sawa tu, mbona ya mambo yashaisha.
Mlimpa ushauri na saa eh?
Wewe Sudi, mbona hujaenda jela wewe? Kumwenda kumuona.
Nilienda.
Ulienda? Safi kama ulienda.
Aya.
Maana unajua vijana wanatengana kwenye matatizo.
Watu wanaogopa matatizo. Wengine wanaogopa tu lakini sio kwa ubaya pia.
Kwa nini uogope kwenda kumuona mtu?
Sasa naona anaweza katumika kwenye na yeye aisaidie polisi.
Mbona Barnaba kaenda hajaambiwa hivyo?
Alikuwa anaenda kila siku?
Kila siku anaenda kumuona. Si umeona kwenye watu wake wa kuwapa shukrani kwenye Insta story ya Msami na kakake akiwepo akimshukuru sana.
Nimeona nimemwona Barnaba yuko pale kaeka picha yake Kaeka picha ya nani? Wengine si wajuijui wale.
Wengine familia zake, marafiki zake wa karibu.
Hao walikuwa kila siku hawakosi kwenda kumwangalia hao.
Na sasa hivi ndo kawajua wazuri wake na wabaya wake.
Kina Amazoni wote wameenda hao.
Kina Amazoni, wote kina Barnaba, mameneja, Itable Sound yote kwa ujumla.
Ilikuwa inakesha Obey pale. Wewe?
Mimi si ndo kaniwakilisha mzee baba.
Kweli kweli. Na wamepambana eh?
Kawaida bwana Sudi. Mimi niko ofisini na wateja hapa.
Aya, baadaye Shemela. Sasa ndoa lini hiyo mnarasimisha?